Na yawezekana unajiuliza kama mimi, ilikuwaje Zawadi ukaweza kuipata elimu yako na ulianzia wapi na ulimalizia wapi elimu yako na una elimu ya kiwango kipi? Unaweza ukatufahamisha pia.
Historia yangu ya elimu ni ndefu kidogo, lakini nitajaribu kuifupisha ili watazamaji wapate kunielewa.
Ndio. Ndio.
Historia yangu ya elimu ilianza mwaka 2008,
Mwaka 2008.
ndio pale ambapo nilipata akili ya kujitambua.
Akili ya kujitambua.
Ndio. Kwa hiyo nilimsisitiza mama kwamba nahitaji kusoma.
Ulimwambia mama kwamba unahitaji kusoma.
Ndio mama akawa kidogo ana ukakasi katika kichwa chake. Ukiangalia siwezi kushika, siwezi kutembea, pia siwezi kuongea vizuri.
Yes, mama akawa na ukakasi kwa sababu akikuangalia na kuona huwezi kushika chochote, huwezi kutembea wala huwezi kuongea vizuri.
Ndio, kwa hiyo alipata ukakasi mkubwa kwa sababu hizo. Akaniambia, mwanangu, utawezaje kwenda shule? Lakini mimi nilikuwa na amini naweza kwenda shule na naweza kusoma.
Kwamba licha ya mama kukwambia kwamba utawezaje kusoma, wewe binafsi ulikuwa unaamini kwamba unaweza ukasoma na ukatimiza kile ambacho unakitaka kwenye shule.
Ndio mama aliamua kutimiza maombi yangu.
Mama akatimiza maombi yako.
Ndio akanipeleka shule ya msingi Kihesa.
Akakupeleka shule ya msingi Kihesa.
Ndio, lakini baada ya kufika pale kumuelezea mwalimu mmojawapo,
Na kumwelezea mwalimu.
ndio lengo la kuniandikisha pale shuleni, lakini kwa bahati mbaya na uelewa finyu wa Watanzania kuhusu walemavu, mwalimu yule alikataa.
Mwalimu hakuwa na uelewa akakataa wewe usiandikishwe shule.
Ndio alikataa na akatoa ushauri kwa mama, akasema mtoto wako mpeleke shule ya mataahira.
Kwamba akampa ushauri mama kwamba mtoto wako mpeleke kwenye shule ya mataahira.
Ndio iko kauli kidogo iliumiza moyoni.
Pole sana.
Asante. Lakini mama alitii ushauri wake, akanipeleka shule ya msingi Sabasaba
Kwa mama akaamua kukupeleka shule ya msingi Sabasaba.
ambako kuna kitengo cha walemavu wa akili.
Ambako kuna kitengo cha walemavu wa akili.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo aliponipeleka pale, nilianza kusoma pale, lakini baada ya mwezi mmoja nikagundua elimu naipata pale sio elimu ambayo mimi nahitaji.
Ukagundua elimu unayoipata si elimu ambayo wewe unaihitaji.
Ndio, kwa sababu pale wanafundisha walemavu wa akili na mimi ni mlemavu wa viungo, sio akili.
Mm. Yes. Walikuwa wanafundisha walemavu wa akili na wewe ukijitazama unaona mimi ni mlemavu wa viungo, si mlemavu wa akili.
Ndio, ndio.
Mm.
Kwa hiyo niliamua kukataa, naambia mama siwezi kuendelea kusoma hapa kwa sababu hizo.
Mm. Mm.
Mama alikubali na nilibaki nyumbani.
Mm. Mm.
Siku moja wakati nipo nyumbani,
Mm.
bahati nzuri eneo nililokuwa naishi nilikuwa jirani na barabara.
Ndio.
Alipita dada mmoja
Mm.
alijitambulisha kwa jina la Dada
Dada Susan.
Zuhura.
Zuhura.
Ndio,
Yes, dada Zuhura.
ndio.
Mm.
Yeye alikuwa ni mlezi katika kituo cha watoto walemavu Nyumba Ali.
Alikuwa ni mlezi kwenye kituo cha watoto walemavu Nyumba Ali.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo alimpa ushauri mama.
Na ndio hapa tulipo sasa hivi Nyumba Ali.
Ndio, ndio, alimpa ushauri mama kwamba mpeleke mtoto wako kwenye kituo hicho.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mama alinipeleka kwenye hicho kituo ambako kipindi hicho makao makuu yake ilikuwa Wilolesi.
Mm. Mm. Kipindi hicho makao makuu yalikuwa Wilolesi na si huku Ngome.
Ndio, ndio, na mpaka sasa makao makuu yako Wilolesi.
Mm. Na mpaka sasa makao makuu ni Wilolesi.
Ndio, hapa ni tawi tu.
Mm. Hili ni tawi.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo aliponipeleka pale, bahati nzuri nilikubaliwa, nilipokea vizuri.
Mm. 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 Ndio, ulipokelewa vizuri.
Ndio, lakini lengo mahususi la kituo cha Nyumba Ali kipindi hicho alikuwa elimu.
Mm. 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 Manake lengo mahususi la Nyumba Ali kwa kipindi hicho wewe unakwenda halikuwa elimu.
Ndio, ilikuwa ni mazoezi ya viungo.
Mm. Ilikuwa ni mazoezi ya viungo tu ndio lengo lao kuu.
Ndio, ndio.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanapokea watoto ili kuwafanyisha mazoezi ya viungo.
Mazoezi.
Ndio,
Yes, ilikuwaje sasa wewe ikawezekana ukasoma na mpaka ukaweza kupata stashahada yako ya sheria?
ndio.
Mm.
Ilikuwa hivi,
Mm.
mimi siku zote huwa najiita mbishi na mpambanaji kwelikweli.
Mm. Kwamba ni mbishi na mpambanaji wewe siku zote.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo yale makelele niliyokuwa nampigia mama nyumbani, nilianza kumpigia mkuu wa kituo pia.
Mm. Kwa hiyo yale makelele uliokuwa unampigia mama nyumbani kuhusu kutaka kusoma, ukaanza kumpigia mkuu wa kituo pia cha Nyumba Ali kwamba unataka kusoma.
Ndio,
Mm.
nikampigia kelele sana,
Mm.
ndipo alipoamua kuanza kunifundisha kusoma. Kumbuka kipindi hicho nilikuwa na miaka 10.
Mm. Ulikuwa na miaka 10 kipindi hicho.
Ndio, na nilikuwa sijui kusoma wala kuandika.
Na ulikuwa hujui kusoma kipindi unaingia Nyumba Ali ukiwa na miaka 10.
Ndio, nilikuwa sijui kusoma wala kuandika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo walianza kunifundisha kujua herufi A mpaka Z.
Mm. Mm.
Sasa changamoto ikaja,
Mm.
Siwezi kushika peni wala
Kwamba utaandika vipi na hauwezi kushika peni.
siwezi kushika peni wala siwezi kuandika. Kwa hiyo mkuu wa kituo hicho ni raia kutoka Italia, ndio anayewasiliana na Waitalia wenzake,
Ni raia wa Italia. Akawasiliana na Waitaliano wenzake.
ndio wakaniletea vifaa maalum kwa ajili ya kutumia kwa miguu na
Wakakuletea vifaa maalum kwa ajili ya kuandika.
ndio.
Bana, utamuona kaka Zawadi akiwa anaandika. Kwa wewe ambaye najua unajiuliza sasa hivi anawezaje kuandika, anaandika vizuri na anaandika kwa kutumia miguu yake. Utamuona akiwa anafanya hivyo, na imani wewe pia utaamini katika kile ambacho amekizungumza. Yeye ni jasiri na mpambanaji. Safari ikaanza ya kuweza kusoma na kuandika. Ilianzia wapi na ilikujaje kufika chuo kikuu na ukaweza kupata stashahada ya sheria?
Safari yani baada tu ya kujua kusoma na kuandika, na nilipojua kusoma na kuandika, bahati nzuri waligundua uwezo wangu wa akili ni mkubwa, kwa hiyo walinirusha madarasa matatu.
Walikurusha madarasa matatu baada ya kugundua una uwezo mkubwa wa akili.
Ndio, namaanisha sijasoma ya kwanza, sijasoma ya pili, sijasoma ya tatu.
Ukaanzia la 4.
Ndio,
Kwa hiyo ilikuwa ni la 4, la 5, la 6, la 7.
ndio, ndio,
Si ndio? Baada ya hapo la 7 ukaenda form 1 ama ilikuwaje?
ndio.
Form 1. Manake huku kwenye form 1 ni form 1 mpaka form 4 ama huku nako walikurusha?
Hapana, huku kwenye form one nienda moja kwa moja form one mpaka form four.
Mpaka form 4.
Ndio,
Na baada ya kufika form 4 ulifanikiwa kufaulu kwenda form 5?
ndio, nifaulu Malangali Boys.
Ulifaulu Malangali Boys.
Ndio, lakini nirudi nyuma kidogo. Baada ya kumaliza darasa la saba nilichagua shule ya sekondari Songea Boys.
Kwa hiyo la 7 pia ulivyomaliza ulifaulu na ukachaguliwa kwenda kusoma Songea Boys kwa elimu ya O-level maana yake.
Ndio, ndio.
Na ulienda kusoma Songea Boys?
Hapana, sikuenda kwa sababu niliomba kabla ya kwenda shule kujisajili pale, niliomba niende nikaangalie mazingira kama yananiruhusu mimi.
Kwa hiyo kabla ya kwenda kujisajili Songea Boys ukaomba uende kwanza Songea ukaiangalie mazingira ya shule kama yanakuruhusu wewe kwenda kusoma pale.
Ndio, ndio. Na bahati nzuri nilienda mpaka Songea, lakini mazingira hayakuwa rafiki kwangu hata kidogo.
Kwa hiyo baada ya kwenda kutazama mazingira ukaona si rafiki kwako hata kidogo.
Ndio,
Na hapa maana yake unatoa wito pia kwa serikali kuhusu miundombinu kwa watu wenye ulemavu katika shule zetu, si ndio?
ndio, ndio, ndio. Ukiangalia shule kongwe kama ya Songea Boys, kukosa miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu hiki ni kitu cha kushangaza kidogo.
Ni kitu cha kushangaza kukosekana kwa miundombinu katika shule zetu kwa watu wenye ulemavu.
Ndio.
Sawa, na mara baada sasa ya kushindwa miundombinu pale ilikuwaje kwa elimu ya sekondari, ikahamia wapi?
Baada ya hapo tulifikiria kitu kimoja. Kulikuwa na shule ambayo ipo Wilayani Kilolo.
Ukaenda shule ambayo iko wilayani Kilolo.
Ndio, ambaye shule hii walisoma wale mapacha waliungana.
Ni shule ambayo walisoma pia mapacha walioungana.
Ndio, marehemu Maria na Konso. Mungu awalaze mahali pema peponi.
Amina.
Baada ya wao kuja chuo hapa Ruku, mimi tukapishana. Wao wakaja huku, mimi nikaenda kule Kilolo kusoma. Kwa hiyo nyumba waliokuwa wanaishi Maria na Consolata ndio mimi niliishi pale.
Kwenye nyumba ambayo waliishi Maria na Consolata wakati wanasoma Kilolo, ndio ukaenda kukaa na wewe kuishi pale.
Ndio, na nikasoma pale, nikaanza form 1 mpaka form 4, nikamaliza, nikapata daraja 3.29.
Ndio. Ulipata 3 ya 29 form 4.
Ndio, asante.
Hongera sana.
Na nikachaguliwa Malangali Boys HGL.
Ukachaguliwa kwenda Malangali Boys HGL.
Ndio, lakini pia miundombinu haikuwa rafiki kwangu pale Malangali Boys.
Miundombinu pia haikuwa rafiki kwako kwa upande wa Malangali Boys pia.
Ndio,
Kwa safari ikahamia wapi?
chuo.
Ukaenda chuo sasa.
Ndio, nikasoma huko pale.
Luku.
Ndio, mwaka jana.
Kwa maana ya Ruaha University, Ruaha Catholic University, si ndio?
Ndio,
Ndio.
pale mwaka jana nikahitimu sheria.
Mwaka jana ukahitimu sheria.
Ndio, asante.
Hongera sana.
Get in the know, come on and get